Sikiliza Nuru ya Lugha, radio zaidi ya radio, Radio Maisha. Ikiwa leo ni tarehe 16 Aprili mwaka 2022, tunaelekea ukingoni kipindi hiki cha Nuru ya Lugha, Radio Maisha. Tunaita awamu ya mng'ang'ane mng'ang'ane, awamu ya mshike mshike. Ndio timbwiri timbwiri hizi, awamu za Tomkins Baraza, seneta mtarajiwa, humala humala.
Ya humala humala. Humala humala. Ukienda kule Bungoma unasema awamu ya humala humala ama mpate mpate.
Ukielekea pia kwenye michujo ya ukora Tomkins Baraza
Mchujo. Mimi nitaenda mpaka mwisho kwa debe.
saizi anasema chama kiko imara, we ngoja akishashindwa sema we tangula dodo waze.
Sisi ni wa tiketi ya moja kwa moja.
Inafurahisha, inafurahisha kweli kweli. Ndio Tomkins Baraza studioni, Titus Sakwa pia ni naye, na usisahau msikilizaji, washindi tumekuwa nao mbalimbali hivi, muda si muda nitakupigia nikupe zako 300,000. Paybill ni ipi mwalimu Sakwa?
777382.
Account name shilingi 99.
Maisha 99 tu na unapata 300,000. 300,000 za Kenya.
Ulisema mwalimu kutoka Sindo asema 50 wa
Owens Oyengo. 50 zikiingia Pasaka inakuwa nzuri.
mishahara miezi 4, miezi 4 unapewa kwa mpigo ba. Watu wanaingiwa na wazimu.
300,000.
Mungu hujua kuna baadhi ya watu usiwape pesa nyingi. Baadhi nao studioni. Mimi nikiwa mmoja wao. Sijaja ameninino Elewa.
Nishakuona.
Amejenga majosho ya ng'ombe na majumba ibada. Atoki mzuri na kuja. Ukipata hivi 300,000.
Hebu kwanza nikuuliza sani.
Ipwa inakaa nyumba ndogo.
Nikuulize tu kwa sasa. Yaani hizi 300,000 ambazo msikilizaji anatafuta hizi. Kwa 777382. Uone zimeingia kwenye simu yako. Sasa tuseme wewe ni msikilizaji, si wewe unatoa. Yaani kitu cha kwanza.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu, alafu nitulie mwanzo nianze kujiuliza nilifanya nini ndio nikazipata. Ni zangu kweli?
Uhamisha kutoka kwenye akaunti.
Niliona kwa hiyo kuna mtoto wa kike nafikiri alitumiwa hivyo kimakosa akazitumia senti. Unaona mfungwa apigwa, unaona anapigwa faini. Kwa hiyo usipapie tu. 300,000 utapata pataje na ukutolea jasho. Ni ukae shukuru Mungu. Asipige mtu jue ni zako na ujiulize nimefanya. Wewe ghafla tu utatumiwaje? Utumiwa na jini.
Mimi kitu cha kwanza nitanunua airtime nione kama ni kweli ama ni uongo.
Za kuwa ni pesa hewa.
Ninunue tena nikutumie shilingi 50 nione hizi.
Angamia tuangamie sote.
Wakimfuatilia.
Ni kama ajali ya mkasa wa mafuta. Mafuta yafuate majumba yote. Haya, hayo ya kijiri pia ndio weekend hii imewadia. Timu mbalimbali zitakuwa zikicheza kama ulisikia Arsenal na Southampton, United wanacheza na Norwich. Jana AC Milan wamepata ushindi dhidi ya Genoa. Inter Milan wameweza kupata ushindi, walifunga Spezia. Serie A, La Liga mechi zipo kina Getafe. Kwa shilingi yako 100 ukitaka timu za leo msikilizaji unatuma kwenye till number 7070 43 70 70 43. Rafiki yangu Granton Samboja ndo alinifunza kwa sema 70 90. Mimi namwambia bwana 90, anambia 90. Gombea ugavana kule Taita kule jamaa. Mpeni huyo kijana. Kwa hiyo 707043 utazipata. Lakini kabla ya kumpigia mshindi wetu na katika ile malizia malizia, tunaye kijana hapa studio anaitwa Charles Kangwana. Kangwana the boy anajiita kwenye mitandao. Charles, maisha namna gani baba?
Naam. Tupo salama kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Siku zinazidi kuendelea kusonga kila kuchao, na pia sasa tulimaliza shule, tunasubiri matokeo
Shule gani ulikuwa?
ya upili, shule ya Mosora.
Mosora.
Naam.
Tulipotangaza naye mpira Kisii, club moja.
Mocha.
Wewe uliingiaje klabuni na huna kitambulisho wewe?
Awali mlipokuwa mnatangaza fainali za Europa nilikuwa nimempigia mwenye Mocha. Kwa hiyo nilimpigia simu nikamjulisha kwamba ndiyo sina, lakini utanikubalia niingie tu.
Kwa misingi gani?
Si unajua nilipoingia pale chini, mlipoingia mara ya kwanza, kwa hiyo aliwaambia wale, huyo mtamkubalia aingie angalau aonyeshe talanta. Yeah.
Nani alisema?
Si mwenye Mocha please.
Kwa nini? Wajua ni hatia sana, tunaweza tukashikwa. Kesi inaweza ikafufuliwa upya. Tumeona ngoja.
Under 18. Under 18.
Umeona serikali ya sasa Wanafufua kesi za miaka. Ulimpiga mtu ngumi mwaka 70. Tunaweza tukafufuliwa kesi bwana. Lakini nilifurahi maana tukifika nilikuona ulikuwa umefika pale. Tukafanya. Bwana wewe ulihepaje siku hiyo bwana? Mwalimu Sakundo kijana alifurahisha akaja, Sifuna alikuwepo.
Oh.
Katibu wa ODM.
Wa ODM. Ehe.
Akatoa zake 7, sio?
10.
Alitoa hela 2.
Alitoa ngapi? Elfu ngapi?
Kwanza alitoa moja. Moja, kisha kuna kampuni ilikuwa pale ya kuwekeza ilitoa 2.
Ehe. Lakini zilifika fikaje 20?
Hazikufika 20.
Zilifika ngapi?
3 na 5 hivi.
Ah, we mrongo. Wewe sema ukweli wewe.
Nazungumzia ukweli tu.
Lakini zilikuwa nyingi hizo kwa mwanafunzi, kwa kweli hizo ni nyingi.
Unajua ilikuwa 50,000 za Tanzania.
Alafu mbona ukapotea bila kuniaga?
Tulikuwa tuliagana pamoja kwa sababu
Pesa zilicha.
Hukuniaga wewe. Nilikutafuta sana baada ya matangazo bwana.
tulitoka na wewe mpaka nje, kisha ukaniuliza ule ndo ama pale ndo msikitini, nikakuonyesha ndio.
Eh. Ah, hiyo ilikuwa kabla ya matangazo.
Baada ya kwa sababu ilikuwa saa 7 na kama nakumbuka.
Ah. Hapana. Eh.
Saa 7 msikitini?
Ilikuwa kabla ya matangazo, manake nakumbuka Jeff Mariba alikuwa nao kina Shedi nini Shedi kwenda kula, mimi nikaenda kuswali. Ndio nikaja nikajiunga nao baadaye.
Unajua tumetoka nje wakasema Hasani mdogo Hasani mkubwa, naomba tupige picha watu pale nje tukitoka toka. Kwa hiyo mimi nakumbuka vyema sana.
Kwa hiyo sasa unabadilisha hali. Wewe kijana wewe. Lakini nafurahi maisha yamekuwaje kwa ujumla?
Yamekuwa salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunazidi kuendelea kujituma kwa upande wa talanta pia, tukiamini ya kwamba bado ipo siku ndoto zetu zitatimia na malengo.
Shule, ulikuwa shule gani ya msingi?
Shule ya msingi nilikuwa kwenye shule binafsi ya Mount Carmel.
Sasa ukiwa Mount Carmel anahitaja sana Jeff Mariba. Ukiomba wakati mnajaza zile fomu za kidato cha kwanza, wewe ulichagua shule gani?
Shule niliyokuwa hatukuchagua.
Eh.
Ilikuwa ni kuchaguliwa tu.
Ilikuwaje kwani? Waliwachagulia. Oh, nilikuwa nafikiri labda ulichagua Starehe na wakakutuma
Masocho.
Msora.
Mosora. Wewe mwalimu Sako, kuna Mesora nyingine hapa Buru.
Mesora ipo Buruburu.
Kwa hiyo ni jina la hawa jomba.
Na ni huko huko. Linahusika na Nyachae.
Kuna maduka mengine huko Mesora. Hili ni tawi tu eh. Ah, na na mzee wetu hayati Nyachae.
Familia.
Hii Mosora shule yake.
Sio. Sidhani hiyo ni shule ya serikali. Naam, kwa hiyo.
Sawa bwana, karibu Nairobi. Nafurahi sana kuja studioni. Unasukumaje YouTube yako na inaitwaje kwa sasa?
Kwa sasa inaitwa Kangwana Media na inaendelea kusonga vyema sana kwa sababu mpaka hivi sasa subscribers wanaendelea kupanda vizuri kabisa.
Eh.
Hivi sasa tunazungumzia subscribers 16,500. Kwa hiyo wanaenda vizuri kabisa. Vile vile ukurasa wa Facebook pia wapanda. Lakini kinachonifurahisha ni kwamba walikuwa wamesema siku moja utakutana na Ali Kauleni kitambo kabla tukutane nawe siku ya kwanza Kisii. Kwa hiyo nikasema tumekuwa tukizungumza katika mahojiano kupitia njia ya simu. Nikasema pia ipo siku sasa itakuwa moja kwa moja kwenye studio. Sasa itakuwa kama kutangaza pale nje. Na nashukuru Mwenyezi Mungu yote tisa.
Siku imefika.
Ndo hii.
Ndio mara ya kwanza tunakutana studioni.
Hiyo inaitwa imani.
Mara ya kwanza hii.
Nahisi tulikupigia simu, kuna wakati nimekupigia simu wakati wa corona ule
Naam, ni simu.
Mara si moja
Na hata tarehe 1 mwezi wa Januari mwaka huu.
Eh. Nilikupigia simu.
Naam.
Kwani sina watu wengine wa kupigia simu, ni wewe?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
kwa neema zake.
Naam.
Ni neema.
Neema hizo
Alafu napenda imani yake pia.
eh.
Unajua maishani ukiishi na imani, uweke Mungu mbele, kila kitu kinatimia tu.
Naam.
Unaona alikuwa na imani kwamba ipo siku mtakutana naye studioni ana kwa ana.
Ya, amekuwa hapa juzi nafikiri mwezi jana akanitafuta sikuwepo, ukaja ukakaa kawa na kina Steve sio?
Naam. Naam. Danadana viwanjani.
Weekend iliyopita pia kaja ndugu huyo mdogo anaitwa Kasim Mohamed.
Kasim Mohamed. Rafiki yangu yule sana. Kuna vipaji pale.
Mna
Rafton Mwana Nyarega, Kasim, mimi, na tunaamini vipawa vipo pale. Na ombi letu tu siku moja naomba muweke, unajua hatujai kuwa kama ni talent search pale Kisii.
Kisii.
Ikiwa pale
Tazungumza.
Anaandaa mratibu Mwalimu Sakwa na Jeff Mariba. Tu uwanja gani?
tashukuru.
Tujue uwanja gani?
Hata kwenye Gusii Stadium.
Gusii.
Hivi sasa ni Nyachae Stadium.
Tushirikiane na kaunti eh.
Naam.
Alafu ukishinda nikupe milioni ngapi? Ama upewe ajira tu. Maanake sasa unawazia labda kujiunga na chuo cha utangazaji.
Naam, ndio ndoto yangu, na kwa zile ndoto zangu zote imebaki moja ya kuwa mwanahabari kwenye runinga au redio, na nyingine ya kufika Marekani, USA, my dream country. Naamini ipo siku tu.
Unakwenda kuona wajomba zako Mesota. Nasikia Mesota ni jimbo lenu.
Na mafans wengi pale.
Mesota sio? Ama ni wapi unakwenda Marekani?
Ni Minnesota na
Minnesota.
Si huko kwa Mwalimu Sakwa?
Texas.
Minnesota huko.
Huko ndio.
Minnesota eh?
Naam.
Ah.
Una wajomba huko.
Ni tawi la Kenya huko.
Huko huko.
Sawa bwana, kwa sababu ya muda ningekwamba kitu kimoja hiki.
Naam.
Matokeo ya unasubiri, usema usubiri matokeo ya kidato cha 4.
Naam, nasubiri Naam.
Aha, hilo la kwanza. Kwa hiyo alafu unawazia labda chuo cha utangazaji, kitambulisho ushapata au bado?
Mi bado mwezi huu wa 10 majaliwa.
Bado. Kwa hiyo uwezi ukatumiwa senti tuseme kama 200 hivi kwenye simu, mwake hujasajili M-Pesa eh?
Mi naweza tumiwa.
Kivipi naona kitambulisho wewe?
Namba mzazi ipo.
Ah, kwa hiyo ni mzazi si wewe.
Ndio inasoma.
Baba aitwa nani?
Tom Onduso Nkwe.
Anasikiliza akiwa wapi sasa hivi?
Masora Nyamache Kisii.
Kisii eh?
Naam.
Mama
Rebecca Kemtongwe yupo vile vile Nyamache Kisii pale Mosora.
Mosora eh? Na huyu mwenzako ulikuja naye ni?
Aitwa
Yaani umepiga hatua mpaka unaajiri watu kazi wewe. Wewe mwenyewe utafuta kazi na umeajiri watu kazi. Huyu ni
unajua Kenya hamna kazi. Sisi wenyewe tunajaribu kujiajiri.
Aitwa nani?
Aitwa Ernest Mosomi.
Anaweza akazungumza. Unaweza karibia hapa Ernest?
Njoo hapa hapa.
Salimia Ernest, unajisikiaje bwana?
Niko sawa.
Wewe usikiza ndio maisha eh?
Ndio.
Karibia hapa. Umefika studio.
Ndio kabisa.
Mimi ndio Hassan mwana wa Ali eh?
Nashukuru kukuona.
Nimekutisha tisha kidogo.
Hapana.
Haya, usalimia nani nyumbani leo? Karibia mic vizuri eh.
Nasalimia baba mzazi Gideon Mosoti Mosomi, mamangu mzazi Jane na ndugu zangu wengine huko Kisii na marafiki wote huko Kisii.
Aitwa? Unawambiaje kwa lugha nyumbani? Kwamba umefika Radio Maisha.
Na hawakuwa niko Radio Maisha sasa hapa.
Umefika Namrorere Hasani.
Tuko na Hasani, yani wote na Hasani mwana wa Ali.
Nene teta saa kwa kichwa.
Na Tomkins Sakwa mwenyewe hapa hivi.
Neto mkimsbaraza seneta.
Nawaambia waendelee kusikia Radio Maisha.
Au sio?
Radio namba 1 nchini Kenya.
Na wapi matoke yangu?
Utaletewa tu, inakuja.
Sawa, karibuni sana. Baada hapa nitawapeleka kantin.
Naam.
Mimi nafunga lakini mtakunywa chai nyie.
Wow, tashukuru sana.
Sio? La kwanza. La pili, Mwalimu Sakwa, kijana wewe unamwambiaje? Nikimtafuta mshindi wangu wa mwisho huyu ankuja uzuri, mitandao anajituma, ana ubunifu kwa kweli, na hata vituo mbalimbali.
Sana.
Baada ya hapa sisi kumkuza, tumemtafuta. Sikizeni, nakumbuka akimfanyia makala. Ule bwana aitwaje?
Aitwa Crispin Zotieno.
Alikuja nyumbani akufanyia makala, ati una studio yako pale nyumbani. Ona.
Lakini nafurahia, unajua wewe ndio ulinikuza. Tangu 2011 naamini tutasonga na ipo siku.
Ipo siku. Sasa uzuri ukishaingia chuoni hapa utakuwa unabisha tu mlango bwana.
Naam.
Alafu mambo yanajipa, au sio?
Naam, kweli.
Haya. Tomkins, unamwambiaje huyu kijana Charles Kangwana?
Kipaji kinalipa. Usife moyo, usikate tamaa.
Naam.
Unaenda mbali.
Asante.
Tazama mbele na mbali kila wakati.
Naam. Asante.
Hebu muulize mbali gani? Wenda Marsabit? Wenda Mandera?
Mbali.
Unajua
Kule Minnesota utafika.
Tafika.
Baraza nimekuwa nikimwona mitandaoni, hasa unapoenda mbashara kupitia mtandao wa Facebook, na unajua ni kama ndoto kutumia pia.
Naam.
Leo nipo naye pia hapo kwenye studio.
Na ni senator wa pili wa Bungoma.
Nashukuru.
Unaona?
Naam.
Kwa hiyo karibuni sana na nafikiri una haraka.
Naam.
Baada ya chai tuko hapa na kina Steve pia. Ama mnarudi Kisii leo? Abantu aba batujane, abantu ba Radio Maisha.
Abantu baya ba
Wayoka yoka. Kisii. Kwa hiyo Charles Kangwana, karibu sana, jisikie nyumbani, tazidi kutilia dua, na kama ulivyosema, kwa mfano umeingia chuo cha utangazaji weekend kama hizi unakuta hata nisipokuwepo sasa mazingira hayo umeyazoea.
Naam.
Hapa Radio Maisha umewajua watu sana.
Naam. Kweli.
Kina Mkangai, Maganga, Kinjo, nani mwingine una namba yake ya simu hapa Radio Maisha?
Maganga. Nengo Bosire.
Nengo Bosire. Sasa kuanzia leo mwandame Nengo. Mimi nimekukabidhi rasmi kwa mjomba wako Nengo.
Kefa.
Unamwambiaje msikilizaji ujumbe wa mwisho?
Tuzidi kuendelea kukuza talanta pale nje, na tunaamini kweli talanta inakuza na ikikuzwa kwanza inalipa. Watembelee mtandao wangu wa YouTube, wa subscribe kwenye channel yangu ya YouTube Kangwana Media. Tuzidi kuendelea kupaa pamoja na tuamini ipo siku malengo na ndoto zetu zitatimia. Vijana wote mlio pale nje, njoo tupige hatua. Ni wakati wetu sasa wa kusukuma talanta, na wakati umefika, na kama si sasa basi ni sasa hivi.
Utakuwa unakumbuka sana siku kama hii maishani mwako.
Karibu nikuulize masuala ya siasa lakini huna kitambulisho. Nilikuwa nataka nikuulize, je, Kisii wanasemaje, ni Raila amrukisha Ruto ama Ruto amrukisha Raila? Watu wanasemaje kwenye ground, lakini tuyamezee hayo kwa sasa. Naam, ndio hayo Mwalimu Sakwa. Unaweza ukachukua nafasi yako.